Siku ya jana tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu 2023, Mamlaka ya Hali ya Tanzania ilitoa angalizo ambalo angalizo hili lilikuwa linahusiana na uwepo wa vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, lakini pia kulikuwa kuna angalizo lingine linalohusiana na uwepo wa vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kusini. Maeneo ambayo yalikuwa yanatarajiwa kupata vipindi hivi vya mvua kubwa ni pamoja na mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, mikoa ya Singida na Dodoma. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza siku ya leo tarehe 3 ya mwezi wa pili 2023, na mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo baadhi ya maeneo hayo yameweza kuripoti viwango vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hata hivyo, hali ya upepo wa mkali ilitarajiwa kujitokeza leo katika maeneo ya pwani ya kusini, ambayo hali hiyo inatarajiwa kuendelea kujitokeza tena hapo siku ya kesho katika ukanda wa pwani ya kusini pamoja na pwani ya kaskazini. Lakini mamlaka ya hali ya hewa inasisitiza wananchi kuendelea kufuatilia hizi taarifa, hususan zile zinazohuishwa, ili kuweza kujinusuru na athari zote ambazo zinaweza kujitokeza katika uwepo huu wa vipindi vya upepo mkali, lakini mawimbi makubwa ya bahari pamoja na vipindi vya mvua ambavyo vinaendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Sasa tunaona kwamba tunatarajia kuendelea kuwepo na vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari kwa siku ya kesho katika ukanda huu wa pwani ambao tunauzungumzia. Na sababu kubwa iliyoweza kusababisha uwepo wa vipindi hivyo vya upepo mkali na mawimbi makubwa ni uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa ambao upo katika rasi ya Msumbiji, ndio unasababisha kwa kiwango kikubwa uwepo wa vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa ambapo mifumo ya hali ya hewa imeendelea kuonyesha. Lakini mpaka sasa hatutarajii hali hiyo kuendelea kujitokeza baada ya siku ya kesho. Kwa hiyo tunatarajia upungufu zaidi wa hiyo hali kutoendelea katika maeneo hayo ya ukanda wa pwani, lakini pia upungufu wa mvua unatarajiwa kuendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.